Habari za saizi, inakuwaje wazee? Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika wote leo tuko vizuri, lakini pia niwashukuru wote waandishi wa habari ambao wamefika leo. Ni upendo kwamba sisi wasanii wenu tunaposema tuna tukio letu mnajitokeza, na kwa kupitia nyie sisi tumekuwa tukifanya kazi zetu kwa uzuri sana, kwa sababu kile tunachokifanya kinawafikia watu kwa urahisi sana. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa wote kufika muda huu, lakini pia nishukuru sana PMBet kwa kuniamini na kuona kwamba naweza nikasimama kwenye brand ya PMBet na kuipa value na kuona tunasogea mbele na kuendelea kuenda mbali zaidi. Hii ni endorsement yangu mimi ya kwanza, kwa sababu nyingi zimekuwa zinakuja, lakini tulikuwa tukivutana sana, kwa sababu mimi ni mtata sana kwenye mambo ya mpunga. So ukiona issue imekubali, maana yake vitu vingine vimekubali. So niwashukuru sana pia kwa kuweza kuwa waelewa kwa engo yangu na kwa engo yao pia tumeweza kufikia mwafaka mzuri na kuona kwamba tulisogeze ile gurudumu pamoja. PMBet ni kampuni ya kubashiri ambayo ina miaka 8 kama alivyosema meneja, I mean mkurugenzi, wana miaka 8. So ni watu ambao wana uzoefu kwenye kazi na wanajua ni nini wanafanya. Ni kampuni ambayo inadili na mambo ya kubashiri, watu wanapata pesa au sio bana? Michezo ya slots au sio bana, casino au sio bana? Vitu ni vingi sana. Kwa hiyo information nyingi mtakuwa mnazipata kwenye page yangu, kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tuna campaign ambazo tutakuwa tunazifanya kipindi ambacho tutakuwa tunafanya nao kazi. Tutakuwa na Rayvanny tournament, lakini pia tutakuwa na bet na Rayvanny. So vitu vingi ambavyo vinakuja kupitia PMBet. Itoshe kusema tu PMBet ni kampuni bora kabisa ya kubashiri, na nafurahi sana kwa kuwa wameniamini. Tutafanya kazi pamoja na sitawaangusha, naamini mtafurahi. Lakini kwa sababu ni endorsement ya kwanza ya bwana Rayvanny Vanny Boy Chui, mimi nafikiri tungepiga makofi kidogo kama sehemu. Nafikiri cha msingi ni hicho. Niwashukuru sana PMBet, niwashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika, lakini pia nishukuru management yangu Wasafi, also bana, next level we here, Vanny Boy man. Asanteni sana.
Bwana, makofi tena kwa Rayvanny. Mimi huwaga naamini kwamba siku zote mtoto anapokuwepo na mzazi akiwepo, basi mzazi pia lazima atakuwa na neno la kuweka pale. Kwa naomba nimkaribishe Babu Tale aweze kuongea na nyinyi japo hata kwa muda mchache tu, atuachie baraka zake hapo. Karibu sana.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Wanasema kijiji bila wazee ni uhuni, na ndio maana jamaa akasema mzee aje kuongea hapa. Kwanza kabisa sisi kama Wasafi tumekuwa tuna furaha sana kuona biashara yetu inaendelea kukua. Leo hii Rayvanny anaitangaza Tanzania. Mfano tu juzi alikuwa Dubai kwenye bonge moja la show kaua. Hivi karibuni pia alikuwa na kuna stage moja na Maluma kaua. PMBet akaona huyu kila akienda anaua, kwa nini asije kuua na sisi? Kama Wasafi tukaona haina shida, it's a business, tumpe Rayvanny aende. Lakini sikutaka kusema haya kwenye mic. Rayvanny mwaka huu na anaongeza, hii ni endorsement yake ya kwanza, lakini within 2 to 3 months inakuja another endorsement. Kwa hiyo ndo mwaka wake na yeye wa kujidai, mwaka wake wa kufungua milango. Unajua ukiwa una management iliyo imara inaijua unakwenda wapi, lazima ilinde mtu akija kwenye bargaining. Kwa hiyo sisi bingwa wa kubargain, lakini msanii wetu ni bingwa zaidi. Mkisema kiasi kadhaa, sema hapo sijafika. Kwa hiyo hao wamba tumevutana nao muda kidogo mpaka sasa hivi. Leo hii wanajivunia kumtangaza Rayvanny as a balozi wa PMBet. Na sisi pia tunafarijika kama Wasafi Management. Baada ya kusema hayo, mimi niwapongeze sana PMBet. Kwenye hili kwa upande wetu wa sanaa, najua Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametuletea 5% ya kutoka Gaming Board. Watu wote wanaocheza michezo ya kubashiri na Wizara ya Sanaa inapata 5%. Maana yake sanaa inaendelea kufanyaje?
Inakuwa ina mfuko mkubwa. Kwa hiyo baada ya kusema haya, mimi nakushukuruni sana, asanteni sana.
Yani utupiane maneno na lebo, utoke, uvimbe. Hiyo sio wewe kuangalia kwamba okay, I do it, let me go. Kwa sababu ukitoka, nikiachana na Wasafi nikawa na lebo yangu, nitakuwa na timu ya watu ambao pia nitawalipa, video zangu nitashuti, kazi zangu nitafanya. Kwa hiyo ukikimbia split unakutana na split. Kwa ni vile unaangalia wewe biashara yako inakufaidisha vipi, unafaidika ama ufaidiki. Nimeongea kwa wingi sana kwa sababu maneno yamekuwa mengi sana kwenye mitandao. Umetoka WCB snitch, usitoke WCB. Toka WCB unanyonywa, ukitoka una no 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 no. Ikifika right time ya Rayvanny kuwa Rayvanny, itakuwa imefika Rayvanny atakuwa Rayvanny kama Rayvanny. Lakini kwa sasa mimi ni Wasafi, na sio tu Wasafi, Rayvanny Wasafi for life baby, kwa sababu me I believe kwamba alokusaidia kakusaidia tu. Hata uzunguke wapi kivuli chake huwezi kukikimbia. Yaani alokusaidia kakusaidia tu. Alafu kutoka kwenye label sio story mpya. Diamondplatnumz ambaye ndo CEO wa Wasafi alikuwa chini ya bwana Papa Misifa. Kwa hiyo hata yeye alitoka kwenye lebo. Bwana Harmonize alikuwa Wasafi katoka kwenye lebo. Watu wengi sana wanatoka kwenye lebo. Kwa hiyo sio story au sio sifa kwamba mimi nimetoka kwenye lebo, niko mwenyewe napambana mwenyewe. No, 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 no. Mimi ni mtu ambaye na focus sana. Lakini ninachokifanya watu hawawezi kukielewa saa hizi. Sababu kimewapita akili watu wengi sana. Watakuja kuelewa baadaye. Wataona kweli huyu aliongea. But believe me, mimi ni mtu ambaye na focus sana. Wasafi familia yangu, naheshimu sana uongozi wangu, naheshimu sana viongozi wangu. Wameplay part kubwa sana kumtengeneza Rayvanny na bado wako pale wanapambana kumtengeneza Rayvanny, wanapambana kufanya kazi na Rayvanny. Ikifika time vikombe vimegombana, vikombe vimegombana, ni mambo ya Mungu, lakini now we good, we family, tunafanya kazi. Nafikiri nimejibu vizuri sana kwa urefu with vivid example.
Jamani,
Kama kuna maswali mengi.
Hamna la mwisho bwana.
Yes.
Balance bwana kiongozi.
swali la mwisho tu, hili ndio litakuwa la mwisho.
Yes.
Tunamaliza.
Yes.
Ila mwisho kuposti posti aina yoyote. Kulikuwa na ugomvi na Zuchu ama nini ambacho kilikuwa kikiendelea mpaka ikapelekea mpaka Chui hakuweza kuposti posti ya aina yoyote kuhusiana na show ya Zuchu? Ni hilo tu bosi wangu.
Mimi nafikiri kama unafuatilia vizuri, kama unaona maswali nataka kupandana, lakini kama hujafuatilia, kama umefuatilia vizuri, sio kila kinachopostiwa watoto wanaposti. Unajua ratiba zinakuwa nyingi sana. Na especially unapokuwa na vitu vingi unajikuta hata account ya Instagram umeisahau. Mimi kuna vitu vyangu vingine vinapita nashangaa, kumbe birthday ya mwanangu jana. Unaelewa? Kwa hiyo swala la kuposti, of course ningeposti, lakini mwenyewe kama nahisi kama vitu vingi vilikuwa vimeingiliana na wewe ndo unaniambia saizi unakumbuka kwamba kumbe sikuposti. Kwa sababu unajua point iliyofika ni kwamba hata Boss Tale alikuwa anasema kwamba wasanii kadri wanavyozidi kukua, yule msanii mmoja, yule mmoja tu, yule mmoja tu yeye mwenyewe kama ni ana cabinet yeye mwenyewe. Yaani Mbosso ni Mbosso. Lava Lava ni Lava Lava anaweza katoa wimbo wake, msiposti watu wote na wimbo wake ukaenda. Kwa hiyo sio ile wanaita broadcast eti umeweka ndo watu wote. Jamani asubuhi tupostini watu wote. Sasa hivi kampuni ishakuwa kubwa sana. Anaweza katoa kitu chake Zuchu yeye tu, kesho unatoa sijui nanili wimbo wake anatafuna sijui vitu gani, anafanya promo zake, wimbo wake unatoka na unaitwa unashika namba 1 na Rayvanny hajaposti. Rayvanny anatoa wimbo wake, Diamond unakuta hajaposti, nani hajaposti na wimbo umeenda. Kwa hiyo imefika time sasa kila msanii amekuwa mkubwa, anaweza kufanya vitu vyake. Sio kwamba ni ugomvi ukiona fulani hajaposti, nani kaposti au nani hujaiona posti. No, no, no. Posti zisikuchanganye. Vitu vinaenda vizuri na mambo yanaenda sana. Zuchu mwanangu sana, nimeimba naye, tunaonana. Na hata yeye nikikutana naye hawezi kuniambia mbona uko posti maba ndindindi. Hawezi. Kwa sababu tushafika point ambayo tumevuka huko kwenye masuala ya posti eti. Hii nyimbo itafeli kabisa, Lava Lava hajaniwekea juu pale. No, no, no. We are too old for that.
Sawa, malizia.
Sawa, umesema hii ni endorsement yako ya kwanza na wewe ni mtu ambaye unafahamika influencer. Kuna labda kuna fursa yote uliona kupitia mahusiano yako, maana tumeona watu mbalimbali, una mahusiano makubwa na Paula, ni amekuwa maarufu kabisa. Let's say kuandaa show yenu, party yenu, kwa vitu kama hivyo.
Mimi nafikiri hiyo swala uliongea ni kama mtu wa familia sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri tukapeana namba tukaingiza kwenye grupu la familia tukadiscuss hizo plani. Yeah. Kwa sababu kwa leo siko tayari sana kuongelea mambo ya mahusiano, especially vitu ambavyo sio vipo Ni idea. Hivi unaonaje leo kesho nichukue gauni? You get my point. So tutadiscuss hilo kama familia.
Swali moja. Bonus swali. Unajisikiaje ukisikia watu wanamtupia Diamond ni mnyonyaji, ananyonya wasanii wa Wasafi?
Kama nilivyokuambia, unapokuwa msanii, mazuri yako, mabaya yako. Diamond ashapiga mishale mingi sana. Mimi ningejisikia vibaya kama ningekuwa namkuta yeye kainama kichwa chini, macho mekundu au anatoa machozi. Mimi nikikutana naye ana vibe kama hamna aliyemsema. Nikikutana naye Diamond ana vibe kama hasemwi, kama hatukani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba yeye kapuuza. Mimi ni nani kiongozi? Ambapo mwenye muhusika tu kapuuza. Mimi nafanyaje? Unajua maneno msanii unaposemwa huwezi kuyakimbia. Diamond ni msanii mkubwa. Diamond ana namba kubwa. Diamond kawasaidia watu wengi, kafungua milango wengi. Diamond wengi hawamuwezi. Na wewe mwenyewe unajua kwamba wengi hawamuwezi. Ila akitukanwa, akisemwa, nafikiri ni changamoto ambazo zinamfanya naye aongeze nguvu. Mimi nahisi wanaotukana waongeze kidogo kumtukana, wanaomsema ananyonya waendelee kuongea sana, kwa sababu nahisi ndo wanamuongeza spidi sana ya kufanya kazi zake. Lakini kibinadamu mimi sijisikii vizuri mtu ambaye anafanya naye kazi afu mtu mwingine akimsema. Ila ujue kwamba maneno ni hewa. Yule bwana haumiagi na chochote. Kwa hiyo unapoona yeye ni hewa, mimi na chochote mwenyewe nakuwa naona kawaida tu. Kwa hiyo mwenyewe nasemwa, natukanwa, yeye anasemwa, natukanwa. Kwa hiyo tunapuuza. Ile WCB usione tu ni WCB tu wakahisi ni Wasafi Classic, ni wapuuzaji classic.
Jamani, tunashukuru sana kwa maswali haya, yanatosha.
Kama alivyosema kiongozi, maswali yanatosha, lakini cha kumaliza kiongozi, niseme nawashukuru sana kwa kupoteza muda wenu kuja kutusikiliza. Muendelee kutusupport, tuendelee kuungana mkono hivyo hivyo. Mimi naitwa Rayvanny Vanny Boy, unaweza kuniita Chui, Next Level President. Na leo tulikuwa na PMBet. God bless you.